Ladies and gentlemen, wanangu Bongo 24, that was a full exclusive stories. Na kukumbusha tena bwana, tumekuja kusherekea baada ya brother yetu Tin White kuongeza mwaka. Piga story hapa na wanangu, mkono wangu wa kulia niko na Mai G Kamugisha, lakini huko niko na Muzo Furniture, mzee wa Muzo Furniture for everybody. Hataki hela, anataka umaarufu. Tapiga nao story hapa kupitia Bongo 24. Bwana Kamugisha, nakuaje?
Shida kwaje kaka?
Umekaa?
Kama kaa.
Naona Mkojani Gang mko as family na Tin White hapa.
Si unajua familia hii lazima tuattend.
Kabisa. Muzo.
Hiyo hiyo.
Nakuaje?
Kama kaa fresh mwana.
Nyama?
Au sio? Kawaida yangu mwanangu, hujaniona jana.
Ah. Jana sijakuona.
Jana hujaniona mwanangu eh.
Kabisa. Bwana, tuanzie hapa. Tumekuja kusherehekea kwenye birthday ya Tin White. Mara ya kwanza kukuona wewe na Tin White ni ile siku ya press ambayo mlizungumzia kufanya kazi kwenye show za Chaka tu Chaka. Ukiachana kazi kumbe ni familia pia, kwa sababu mpaka umekuja kusherehekea, au sio?
Ni familia yangu bwana, ni familia yangu, tunajua tunasapotiana kwa kila jambo. Umeona bwana? Sio kwamba tupo kwenye upande wa kazi, hata kwenye upande wa nyuma ya kamera, kwenye upande wa mambo ya kifamilia tunashirikiana kama familia.
Kabisa.
Yeah.
Mpaka sasa hivi mshafanya show ngapi za Chaka tu Chaka ukatengeneza stage zako?
Show ni nyingi sana, show ni nyingi na bado watasema. Mpaka waseme ndo tutaacha.
Kabisa.
Hatutaki hela, tunataka umaarufu.
Chaka tu Chaka zinaondoka huko.
Zinaondoka zinaenda hadi akina Lil Wayne wanaziona huko.
Si ndio? Na bana Kamugisha, moja ya kitu ambacho hakikuwepo au watu hawakuwa na ufahamu ni huu karibu kati ya Tin White pamoja na Mkojani Gang. Pengine leo ungekuwa ni ukaweka wazi Watanzania wakawa wanatambua bondi ipoje hapa.
Yaani issue ambayo ilikuwepo kwa kipindi cha kwanza na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu utofauti ambao ulikuwepo mwanzoni ni kwamba Mkojani alianza kufanya kazi mwenyewe na Tin White akafanya kazi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana ikawepo Mkojani Gang na White Film.
Yeah.
Lakini kwamba ikitokea kazi inamhitaji Mkojani kwenda kwa Tin White ilikuwa inafanyika.
Okay.
Na kwamba Tin White akihitajika kwa Mkojani inafanyika, au Kamugisha akihitajika kwa Tini au Kilangaso au nani nani, yani hivyo. Umeelewa? Lakini sasa watazamaji wengi walichukulia kwamba ni issue labda ya ugomvi, kuna utofauti wowote, lakini ilikuwa ni issue ya kawaida ya hivyo tu kupishana kwenye kazi kwamba bwana, sasa hivi uwezo huu uliofikia bwana mkubwa unakuwa na genge yako na bwana White Film unakuwa na genge yako.
Kabisa.
Kwa hiyo watu walichukulia hivyo wakaona basi ikafikia hatua tukaanza tena sasa tunapiga combination ambazo unaziona sasa hivi.
Sawa sawa. Tumzungumzie Tin White kwa upande wako. Ni mtu aina gani kwako? Tangu umeanza kumwangalia mpaka imefika hatua unafanya naye kazi, mpaka imefika hatua unasherehekea naye siku yake ya kuzaliwa.
Kwanza kabisa mimi nipende kumshukuru Mungu kwa sababu Tin White ni kama kaka, kama baba kwenye sanaa, kwa sababu before mimi naanza alikuwa anafanya kazi na Mkojani wote wawili. Ni mtu ambaye alikuwa ananikalisha sana chini na kuniambia wadogo, sanaa iko hivi, sanaa iko hivi, kwa sababu mimi tofauti na kuigiza nilikuwa nacheza ngoma za asili hizi, unajua. Kwa hiyo nilipata elimu kubwa sana kutoka kwake. Mpaka leo ni familia moja, maisha mengine yanaendelea.
Kabisa. Bwana Muzo, narudi kwako my G.
Yeah.
Kwenye tangu uanze kazi na Tin White, leo umekuja kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Ni kitu gani ambacho unapokuwa naye unahisi kabisa niko sahihi kufanya kazi na Tin White?
Kitu cha kwanza ni mtu ambaye havimbi. Yaani bro, mimi sikufiche, mimi nachukia sana wasanii wanaovimba yani. Umeona bwana? Yaani wasanii kibao na wasiome ni upate umaarufu watanikoma sana kwa sababu mimi sipendi mtu anayevimba, yani anajiona yeye kama vile yuko peponi, yeye dunia ni ya kwake, walikuwepo wangapi na wameondoka. Si unajua bwana? Kwa hiyo pale naponaona mtu ambaye avimbi anivimbii, yupo tayari kufanya na mimi kijana mdogo, tunafanya kazi na tunaheshimiana kwa upande wa kazi, mimi naona fresh kuliko kuvimbiana na kuwa haipendezi.
Kabisa. Tangu ujihusishe na hizi chaka tu chaka mzangu, faida unaiona? Tangu uanze kuwa nao sasa kina Mkojani, kina Tin White, kina Mtanga, faida ipo?
Faida ipo kubwa sana na nina faida zaidi ya 200. Yaani kwa hiyo nikianza kuozesha hapa ninakuwa tutakesha.
Takesha.
Yaani faida zipo zaidi ya 200. Umeona bwana?
Yeah.
Lakini mimi nashukuru sana yote kwa yote na wakubali wasanii wasiovimba.
Kabisa. Basi mpe wishes zake bwana.
Nasema hivi, Watu wasiombe ni upate umaarufu. Narudia tena, watu wasiombe ni upate umaarufu. Nachukia sana wasanii wanaovimba wakati hawana hata hela. Sisi tuna hela na hatujigambi, hatuvimbi, si unajua bwana. Na tunafanya kazi na watu wakubwa zaidi yao, lakini wao unawafuata wakupe support au wakusapoti kitu unachokifanya, wanakuvimbia kana kwamba wao wamefika yani. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakipinga sana ni mtu kuvimba. Wewe unavimba nini? Yaani sijui wengine zamani walikuwa wanatuvimbia na vibrutiki vile, si unajua? Instagram ana brutiki mtu anavimba anajiona yeye keki, si unajua? Sasa hivi brutiki kama nini, sio kila mtu anayo. Umeona bwana? Ila wasanii waache kuvimba, wasanii waache kuvimba. Nao ni binadamu kama sisi, wanafanya kila kitu ambacho tunafanya sisi.
Nani alikuvimbia Muzo?
Ni wasanii wengi sana bro, afu wengine yani hawana hela. Unajua wasanii hawana hela. Wasanii wa Bongo Flava hawana hela.
Ah, walokuvimbia ni wasanii wa Bongo Flava.
Wa Bongo Flava tena wa Bongo Movie wako fresh, si unajua tena. Lakini wa Bongo Flava yani wanajiona keki sana, hawana hela. Alafu sasa unakuta anakuvimbia bila sababu, unamfuata akupe support, wewe bwana, mimi nafanya kazi yangu hii hapa, ni support na mimi ni support vijana wengine, si unajua? Anakuona wewe jamaa yani kama mieusho, si unajua? Kwa hiyo ise.
Msanii gani huyo Muzo?
Interview nyingine nitakayofuata nitawataja, na sio mmoja, ni wengi tu ambao wamenivimbia, lakini yote kwa yote naambia wasanii mimi nawazidi hela na bado mimi sivimbi na siwavimbii wanangu.
Ah.
Hivyo yani.
Na ndio maana huko na wanao kina Mkojani kina Tin White kwa sababu ni familia.
Umeona bwana? Na nishakuwa brand zaidi yao, wengine wanaonivimbia na pia nina hela. So bwana, kwa hiyo nachukia sana wasanii wanaovimba, yani nachukia kinoma, na sio wasanii tu, binadamu wote mimi anayenivimbia na anawavimbia watu eti kisa amekaa level fulani. Hiyo level yani unajua maisha ni kama ngazi, unapanda unashuka. Umeona bwana? Na ni kama mti, kuna kupanda, kuna matawi ya juu, kuna matawi ya chini. Si unajua bwana?
Yeah.
Lakini katika maisha yote tunategemeana. Si unajua? Sasa inapofika wakati mtu anakuvimbia kiasi kwamba wewe kama vile sio binadamu, afu yeye ndio binadamu peke yake.
Kabisa.
Mwanangu aisee, mimi sipendi kama nini mwanangu.
Sema Muzo, wewe unamkubali sana Chibu kwa sababu nikiangalia kwa challenge zako nyingi pale nazisikia nyimbo za Simba.
Namkubali sana, namkubali sana. Sema kwa leo sitomuongelea sana kwa sababu najua hata niongee vipi hawezi kuniona na mambo mengi sana ya kufanya. Umeona bwana? Enzi zile mimi nilikuwa sina hela, nishai kwenda Madale kwenye geti lake pale kwa mama yake, nikakaa chini namsubiri.
Ulinipaga story hiyo ya.
Umeona bwana? Lakini sasa hivi nishapata hela, basi naona siku akiona fresh, asipoona pia na yenyewe poa. Kama akivimba na yeye tunamweka kwenye kundi hilo hilo.
La wavimbaji.
Hela vimbaji.
Si ndio?
Umeona bwana, hivyo yani.
Malizana na wateja wako bwana kupitia Bongo 24.
Muzo Furniture for everybody. Muzo Furniture for everybody. Sitaki hela, nataka umaarufu. Watu wanijue. Muzo Furniture ni nani? What is the meaning of Muzo Furniture? Njoo upate vitu mpaka bure. Na nipo kwa ajili ya kuwasupport wa Tanzania wote. Vijana, wazee, wanawake na wanaume wote yani. Muzo Furniture for everybody. Hivyo yani nawakubali wote.
Bwana, big blessing.
Hana noma.
Kabisa. Kamugisha, kuna story naomba tuimalize.
Bana unamuona huyo? Huyo katoka Amerika ujue.
Kutoka Marekani.
Katoka Marekani kaja.
Kwa Uingereza vingi.
Ni shabiki yetu. Kiingereza kipo kimekaa hapa kimetulia, lakini na rafiki yangu mwingine katoka German. Hawa Marekani wametoka wawili, mmoja katoka German anaitwa Ramadhani, atakuja hapa nadhani jambo liweze kwenda vizuri. Bana asalimia wa Tanzania ndo sehemu zenyewe.
Bwana vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Mwaka Kiswahili kimenyooka. Au ni Mtanzania ile ulikuwa unaishi Marekani?
We we we. Ajitahidi so kivile.
Seriously.
Yeah, like kidogo so sana yani tuna
How can I call you my G?
What?
How can I call you my G?
What you can call me?
Yeah. How can I call you my G?
You can call me BK, bro. Yeah, like, yeah, BK.
BK boy.
That's my name.
Are you a musician, actor, or?
No, I'm not a musician. I'm just a regular person, bro. Yeah.
So what is your, I want to say, combination between you and actors, or combination between you and Tin White?
I know them, but not too much. So I don't really like combination for them. So I'm just coming here from because Kamugisha, so I don't know them too much. Yeah.
So you are the supporter or fan of Kamugisha?
I can say everything, bro. Yeah, I can say everything. Yeah.
Okay, big shout out to you, my G.
Man, I appreciate that. I'm happy to see you guys, bro.
And welcome to Tanzania. Thank you.
Well, what did they call that one?
Bongo 24.
I want to say like Bongo 24.
24.
Yeah, I appreciate, bro.
Sure.
So we still together.
Yeah.
We see I got my crew right here.
Yeah. Okay, you can squeeze here, my G.
Yes, sir. All right, man.
Uingereza leo.
Huyo anaitwa Mr. Ramadhani Mweongeza.
Tokea German.
Ah.
German. So
Welcome to Tanzania, Mr. Ramadan.
Thank you so much.
Are you Tanzanian or?
No, I'm Congolese.
Ah.
Yeah, from Kinshasa.
By the way, how you feel after already being in Tanzania?
Yeah, this is my second time to be in Tanzania. I was in Tanzania 2002, and now is my second time, 2023. Yeah, my welcome was very nice. I thank my brother here, Kamugisha.
Yeah.
Everything was good.
Yeah.
Yeah.
Sawa, connections za zungu nyingi.
hatari baba.
Kabisa.
TV na kitu.
Kabisa.
Maokoto ni mengi.
Yeah. By the way, what do you like about Kamugisha's work, you know, acting and other parts of his work?
Okay, normally I can say his character, besides the work, his skill work, he's a good guy, and he's trying to do better as everyone is doing in this bongo movie or comedy.
Yeah.
He's trying better.
Listen.
Yeah.
Big bless to you, my brother.
Thank you so much.
Yeah, I will give shout out to you, Congo, for your fans and your peoples in Congo there.
Yeah, I just say hello for everyone in Congo, especially Congo Kinshasa, and particularly where I come from, Uvira.
Okay.
I'm coming from Uvira. We speak Swahili as in Tanzania. As you know, in Congo, we speak Swahili also.
Yes, sir.
Yeah. So I say hi to everyone. I'm in Tanzania right now. By the way, next week I'll be in Uvira.
Okay.
Thank you so much.
Yeah, I have this last question about music, you know. There is a competition in Tanzanian musician, Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, and other musicians in Tanzania. In Congo there, which artist, his song is very, I want to say, is very trending in there?
Yeah, what I can say internationally, Fally Ipupa is number one.
Internationally.
Yeah. That's what I can say. Fally Ipupa.
International.
Internationally is number one.
Thank you for that.
Okay, thank you.
Yeah, Kamugisha tumalize hivi bana, una connection mengi mzee wangu.
Bana. Connection namshukuru Mkojani. Mkojani kiukweli kaniweka kwenye upepo mzuri. Si unajua? Ujue hii inatufanya watu watuamini wafanyeje. Mtu analipia dola karibu 720 au 750 anakuja kwa ajili yako. Ujue hiyo ni heshima kubwa. Si unajua? Anatoka Marekani, Ujerumani anakuja kwa sababu bwana nataka nifike Bongo nione na Kamugisha. Si unaelewa? Kwa hiyo ni issue ni nzuri na bahati nzuri pia nina mwaliko mwezi wa 10 naenda Ujerumani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba
Si ndio?
gengi inalipa.
Kabisa.
Mwanangu.
Bwana, tumalize hivi, wale watu ambao mlikuwa mnafanya kazi pale Mkojani Gang, sasa hivi mnawasiliana? Kina nani, kina Chumvi Nyingi, kina Nagwa, mawasiliano yapo?
Chumvi. Mawasiliano yapo bro. Ujue kutofanya kazi sehemu moja haimaanishi muwe maadui. Unajua kuna vitu vingine ambavyo ni vya kushare kwa sababu mtu hakutoka pale labda kwa ugomvi. Ni sababu zake maalum, au sio bwana? Kwa hiyo hiyo ipo, bro, uko fresh, niko fresh, ana jambo lake, tunaenda, tunafanyaje, maisha mengine yanaendelea. Unajua maisha yenyewe haya, pesa ngumu, bado uende kuendekeza ule ugomvi ambao hauna sababu za msingi. Mimi naona ganisho ambazo hazina mchongo.
Malizana nao kupitia Bongo 24.
Bana, mimi nawapenda sana, kikubwa tu wale mashabiki zetu wa Mkojani Gang, msisahau kusubscribe channel yetu Mkojani Gang, lakini bila kusahau kwamba tuna mambo mazuri na tuna series mpya baada ya Kivyere kuisha, tuna series mpya inakuja. Mimi nadhani tutaenda poa sana.
Kabisa. Bwana wanangu wa Bongo 24, big shout out to wewe ambaye ulikuwa mwanzo mpaka mwisho kuweza kuifuatilia. Nilikuwa na my brother Kamugisha, ameletea watu ambao tofauti leo. Nimebadilisha lugha, tusichukuliane poa, Viingereza vimo ndugu yangu in Bongo 24. Lakini big shout out to Maiji Muzo Furniture, anawaambia mzee wangu mfike ofisi zake mpate furniture za kutosha. Alafu mwamba yeye hataki hata yani hataki hela. Anachotaka ni umaarufu mzee wangu. Yaani wewe ukienda unachukua kiti chako, meza yako, furniture yako, hela yani ya kawaida sana, au sio? Big shout out to Tin White, hongera my brother, umezaliwa. Mungu akuzidishie katika kila jambo. Shout out to Mr. Director. Tukutane wakati mwingine mzee wangu. Ciao.